Mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tumezaliwa mara ya pili. Yesu anamwambia Nicodemus, anamwambia yampasa mtu kuzaliwa mara ya pili ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tumezaliwa mara mbili. Petro anasema tumezaliwa mara mbili. Jirani yako, umezaliwa mara ya pili. Nini kilitokea? Kwa mujibu wa Waefeso sura ya pili, ule maisha utu wako wa kale, ile asili yako ya zamani ilikufa pamoja na Kristo. Haleluya. Paulo anasema kwenye Wagalatia ya kwamba tulisulubiwa pamoja na Kristo. Anaeleza vile vile kwenye hiyo Waefeso sura ya pili ya kwamba wakati Kristo anakufa katika ulimwengu wa roho, sisi tulikufa pamoja naye. Nani alikufa? Ni yule wewe wa asili, yule utu wako wa kale, yule wewe wa zamani, yule wewe wa asili ulikufa pamoja na Kristo. Haleluya, ukafa kabisa. Paulo anaendelea kusema kwenye Wagalatia, anasema tukazikwa pamoja naye. Haleluya. Yaani maana yake ni kwamba wakati Yesu anakufa pale msalabani, katika ulimwengu wa roho, kimsingi na sisi tulikuwa tunakufa, tulikuwa tunasulubiwa. Ndio anasema tulisulubiwa pamoja na Kristo. Watu walikuwa wakimuona Yesu tu pale anapigwa, anasulubiwa. Kimsingi wote Yesu alitubeba katika ulimwengu, tukawa tunasulubiwa pamoja naye. Aliposema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, akafa. Biblia inasema tukafa pamoja naye. Kwa kimsingi sisi wa kale, ule mtu wa kale hatu exist, yani hatupo, tulishakufa. Haleluya. Alafu tukazikwa. Yani maana yake jamani, mtu ambaye amekufa alafu akazikwa ana exist tena? Yupo tena? Unaweza ukamuona matokeo yake kwenye dunia hii, unaweza ukayaona maisha yake, hayupo. Yaani tulipotea tukafa kabisa. Biblia inasema kwa kuamini neno la Mungu ambalo lilihubiriwa kwetu, tukafufuliwa pamoja na Kristo. Haleluya. Maana ni kwamba tukawazaliwa mara pili, tukapewa maisha mapya ya rohoni, tukapewa uhai mwingine tena. Akaibuka mtu mwingine ambaye hana mahusiano na yule mtu wa kale kabisa. Haleluya. Hakuna connection kati ya Paul huyu sasa aliyezaliwa mara ya pili na yule ambaye alikufa pamoja na Kristo. Hakuna mahusiano kabisa, hakuna connection. Haleluya. Ndio maana mtu anakuja kuletea habari, sijui kuna muunganiko, sijui na babu yako, sijui laana na nini, anakuletea hadithi za uongo. Ni mtu ambaye hajui nini kilitokea katika ulimwengu wa roho ulipoamini neno la Mungu, ulipomwamini Kristo ukazaliwa mara ya pili. Hauna mahusiano kabisa na yule mtu wa kale, hayupo. Umepokea maisha mapya, maisha ya rohoni. Haleluya. Umepokea maisha mapya, maisha ya rohoni. Mtume Yohana kwenye waraka wa Yohana, tulisoma hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6, anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, mnatokana na Mungu. Paulo kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema tumeumbwa katika yeye. Unaona asili yetu sasa? Yaani Yohana anasema tunatokana na Mungu. Asili yetu mpya haitokani na babu na mabibi na nani. Asili yetu mpya ina asili mpya kabisa. Tunatokana na Mungu. Haleluya. Waefeso anasema tumeumbwa katika Kristo. Lile neno kuzaliwa mara pili alipotamka Yesu kwenye ile Injili ya Yohana ile sura ya 3, ile anasema kuzaliwa mara pili. Kwenye tafsiri nyingine inaielezea inasema born from above, kuzaliwa kutoka juu. Yaani maana yake ni kwamba Asili yako iliyokuzaa ni asili mpya ya kiungu, ndio maana inaitwa kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umepewa maisha mapya, unayaishi hapa sasa, maisha ya rohoni. Haleluya. Utu upya ambayo unaitwa utu wa rohoni. Ndio maana tulisoma kwenye ile Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20, anasema uraia wetu sasa hivi ni uraia wa wapi? Wa mbinguni. Ni uraia wa mbinguni. Tunaishi katika ulimwengu wa roho kwa sababu tunayo maisha mapya ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maisha yetu mapya tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunao mchakato nyingi hapa, sio naandika ni nyeusi, nyingine basi nitazipunguza. Hii hapa. Tunayo somo letu ni kukua Kiswahili kiroho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunayo safari ya kutoka katika utu wa kale, tunakuendelea kubadilishwa kuelekea katika utu mpya, utu mpya ambayo ni maisha ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo mchakato huu ndio tunauita ukuaji wa kiroho. Haleluya. Haya ndio yale maisha mapya, maisha ya rohoni. Wagalatia 5 mstari wa 25 anasema, basi tukiishi katika roho na tuenende katika roho. Tukiishi katika roho basi tuenende. Kwa tuna wajibu wa kuishi katika roho na kuenenda katika roho. Kwa hiyo tunakuwa generally, tukisema tafsiri kubwa ya kukua kiroho, tunasema tunakuwa kuelekea kimo. Tunakuwa kuelekea wapi? Tunakuwa kuelekea kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Hiyo ndio general, tunakuwa kuelekea kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini tunaweza tukasema vile vile tunakuwa kutoka kuenenda katika mwili, tunakuwa kuelekea mtu wa rohoni au maisha ya rohoni. Tunakuwa kutoka kwenye matendo ya mwili, tunakuwa kuelekea katika tunda la Roho. Hiyo ndio destination yetu hiyo. Tumesema generally ni kuelekea kimo cha utimilifu wa Kristo, lakini mchakato wenyewe wa kuelekea huko ni kutoka mwilini kwenda rohoni, kutoka kwenye matendo ya mwili kwenda kwenye tunda la Roho. Haleluya. Tunakuwa kutoka kwenye asili ya zamani kudhihirisha, kwa sababu asili hatukui, asili tayari sisi Kukizungumza ni udhihirisho wa maisha ya kale au asili ya kale kutoka kwenye udhihirisho wa asili wa maisha ya asili ya kale tunakuwa kuelekea kwenye udhihirisho manifestation. Tunachodaiwa sisi ni manifestation, lakini nature imeshabadilika, udhihirisho wa asili mpya. Kwa tuchambue kidogo ya asili mpya. Asili mpya ambayo tumeipokea ni uzima, au Biblia inaita uzima wa milele. Tunaudhihirisha uzima wa milele, tunadhihirisha uzima uliopo, uzima wa milele au uzima wa kimungu, uzima wa kimungu. Ndio mchakato wa kutoka kwenye asili ya kale. Asili ya kale na mambo yake mengi, lakini tunakuwa kuelekea kwenye kumanifest, kudhihirisha uzima wa kimungu ndani yetu ambao ndio uzima wa milele, au ujumla wake tu unaitwa uzima. Haleluya. Hebu msomaji wangu anisomee Yohana 7 sura 38 nasemaje?
Yohana 7:38. Neno la Mungu niye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Umeona? Kwa hiyo msingi tulipoamini aniaminie mimi. Sisi ndio tumeshaamini, maanake ndani yetu kuna uzima wa Mungu, kuna uzima wa Mungu. Kwa hiyo mchakato wa ukuaji ni kuruhusu ile mito, inasema ni mito ya
Maji yaliyo hai.
kuruhusu ule uzima wa kimungu ujidhihirishe, utoke ndani yetu na kuyaathiri maisha yetu sisi pamoja na ya wengine. Haleluya. Yohana akimnakili Yesu anaita mito ya maji ya uzima inatoka ndani yetu. Kwa hiyo mchakato wa kuachilia kuflow hiyo uzima wa kimungu ndani yetu, Yohana anatumia lugha ya picha akimnukuu Yesu ya kwamba ni kama vile kuachilia mito ya maji ya uzima itoke ndani yetu na iathiri maisha yetu. Prosesi hiyo itakayoruhusu uzima wa kimungu kuflow ndani yetu na kuathiri maisha yetu sisi pamoja na wengine inatokea through ukuaji wa kiroho. Haleluya. Yohana 4:14 anasemaje?
Yohana 4:14. Walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Umeona? Yesu anatumia ndani yako kuna uzima wa milele, kuna uzima uko ndani yako mara baada ya kuamini, kuna life, kuna uzima uko, kuna uzima. Ngoja ipumzike. Ndani yako kuna uzima huu ndani, kuna uzima ndani yako. Huu uzima ndio umekupa wewe uzima wa milele. Ndio alama ya kwamba wewe ni wa Mungu. Umepokea asili mpya. Yesu atakaporudi ndio sumaku hiyo itakayotumika wewe kunyakuliwa kwenda. Lakini mchakato wa ukuaji wa kiroho unaudhihirisha huu uzima uliopo ndani yetu, Una flow outside, unatoka nje sasa, kama nilivyosema, unaathiri maisha yetu. Kwa Yesu anasema, ametumia mifano miwili, ametumia mito ya maji ya uzima, na ametumia neno chemchemi ya uzima. Unajua, moja kati ya shida kubwa za Biblia ni kwamba Biblia inatumia maneno ambayo yana tafsiri ya kawaida tu, lakini kimsingi tafsiri yake imebebwa na mtazamo ambao walikuwa nao Wayahudi before. Kwa Wayahudi ulikuwa ukizungumza habari ya maji yaliyo hai, kwa mfano, ulikuwa ukizungumza habari ya maji yaliyo hai, wao walikuwa wanaelewa maana yake nini. Kwa sababu kwanza kwa Wayahudi, unajua ile Mashariki ya Kati, tumishi umefika, lile ni jangwa lile. Kwa hiyo maji ni bidhaa adimu sana. Maji ni bidhaa adimu sana. Sijui siku hizi, lakini ukisoma historia, ukisoma Biblia zamani, kwa mfano kipindi mvua ikinyesha, yani ilikuwa inaambatana na tukio kama vile Mungu anawatembelea wanadamu. Sasa maji kwao ni uhai, ni kitu ambacho kilikuwa kina separate life and death. Kwa hiyo yalikuwa hayapatikani. Maji yaliyokuwepo yalikuwa pengine Dead Sea, ambapo maji yake hayakuwa na uhai, pamoja na maji mengine ambayo yameharibika, yametunzwa muda mrefu kwa sababu kukosekana haya. Kwa hiyo kulikuwa kuna maji labda ya mito, baada ya mvua kunyesha kwa muda fulani, sasa kuna mito inaanza kutembeza maji, au visima, baadhi ya visima ambavyo vinatoa maji yale ambayo yana Mungu. Wayahudi wale maji ya mwenendo walikuwa wakiita maji ya uzima. Kwa hiyo walikuwa wanayahusisha na kuleta uhai kwenye maisha ya watu. Haleluya! Kiasi ambacho yale maji yaliyo hai yalikuwa yanatumika kumtakasa mtu, yalikuwa yanatumika kumponya mtu, yalikuwa yanatumika kuleta hali fulani ya uhai katika watu. Haleluya! Sasa Yesu anatumia mfano huo katika lugha ya Kiyahudi, anasema kile tulichokipokea kile kitu cha kimungu ambacho kiko ndani yetu, mchakato wa ukuaji wa kiroho unakiachilia na kukileta kwenye maisha yetu sisi pamoja na maisha ya watu wengine, na kuleta athari kama vile maji yaliyo hai yalivyokuwa yakileta impact kwenye maisha ya watu wa kipindi hicho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Yalikuwa yanaleta utakaso, yanampatanisha mtu pamoja na Mungu. Yalikuwa ni tiba, maji yaliyo hai, living water kwa Wayahudi, yani maji ya chemchemi, yale spring water au maji ya mto yanaota, yalikuwa yanafananishwa na dawa tiba, kuleta uzima kwa mtu. Haleluya! Kwa mfano vile visima, kwa mfano ile Pool of Siloam pamoja na ile Pool of Bethesda, wanasema vile vilikuwa ni source yake ilikuwa ni maji yaliyo hai. Mto kwa mfano mto Jordan, mto Jordan ni mto ambao maji unaenda ni maji yaliyo hai. Ulikuwa unatumika kutakasa, ulikuwa unatumika kufanya mambo mengi tu ambayo yanaleta impact katika watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uzima ule sasa wa kimungu ambao uko ndani yetu, ile mchakato wa ukuaji unaachilia ule uzima wa kimungu kama vile maji yalivyo hai, maji yaliyo hai yalivyokuwa yana flow kwa Wayahudi na kwenda kuleta uzima kwenye maisha ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchakato wa kiroho unatufikisha huko. Kwa hiyo ukiona dalili zozote za kifo kifo kwenye maisha yako, that means hiyo ni dalili ya kwamba ile manifestation ya kile udhihirisho wa kile kilichopokea, uzima wa kimungu ndani yako, uzima wa milele, unatakiwa upate nafasi ya kuyagusa maisha yako.
Kwa hiyo ukuaji wa kiroho unatupa nafasi ya kuachilia kile kilichokuwa ndani yetu, kinagusa maisha yetu, kinatupa uzima wa afya, kinaleta uzima kwenye familia zetu, kinaleta uzima kwenye shughuli zetu, kinaleta uzima kwenye maisha. Maisha yako yanapata uhai. Haleluya! Ukiona mkwamo kwenye maisha yako, karibu Bena, karibu karibu City, tumefurahi kuona. Mchakato wa ukuaji wa kiroho unakupa nafasi ya ku flow of life itoke ndani yako na kuyagusa maisha yako. Haleluya! Kuna watu wanaishi maisha wana experience, yani kama vile mambo hayaendi, vitu vimekwama. Hiyo ni dalili ya, mwambie jirani yako, hiyo ni dalili ya kifo. Kifo ndio kinaleta stagnant. Kiingereza si nimepatia stagnant, mkwamo kwenye maisha ya watu. Biashara haziendi, huduma haziendi, mambo hayaendi, yani kile kama unajisikia kufa kufa. Kila unachoanzisha hakina uhai. Ukuaji wa kiroho unakupa nafasi ya kuachilia uzima wa milele, uungu ambao ni uzima uliokuwa ndani yako, na kuyagusa na kuleta impact na kuleta uhai kwenye maisha yako, sio wewe tu, na jamii yote inayokuzunguka na watu wote ambao wanakuzunguka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiporuhusu ukuaji wa kiroho, tunakuwa hatujitendei haki sisi wenyewe, lakini hatuwatendei haki watu ambao Mungu amewaweka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi ndio tuna majawabu ya hii dunia, na majawabu ya hii dunia ni uzima wa milele ambao ndio asili mpya ambayo iko ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuruhusu uzima huo uliko ndani yako uifikie na kuigusa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini vile vile mchakato huu wa ukuaji kuidhirisha asili mpya inatupeleka kwenye kuifunua pendo la Mungu lililo ndani yetu, pendo la Mungu. Hii asili mpya ambayo tumeipokea, tumesema kwanza ni uzima wa milele au uzima wa kiungu, lakini asili mpya ambayo tumepokea ni pendo la Mungu. Haleluya. Warumi 5 sura ya 5 inasemaje, mtumishi wa Mungu? Warumi 5 sura ya 5 inasemaje?
Warumi 5:5.
Ehe.
Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Umeona? Kwa hiyo tumepokea asili mpya ambayo imetujaza, imetupa pendo la Mungu, the love of God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo kwenye Wakorintho nafikiri anasema pendo linafukuza hofu. Lile pendo linatupa nguvu ya kusamehe, linatutengenezea ability to forgive. Pendo la Mungu linafukuza hofu. Kwa hiyo tuna ile asili ya pendo la Mungu ambayo tumeipokea ili iweze kuidhihirika kwenye maisha yetu pamoja na maisha ya watu wengine, inahitaji mchakato wa ukuaji wa kiroho utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka la Mungu vile vile liko ndani yako. Haleluya. Kuna wimbo ule tunasema Mungu ni pendo, au sio? Mungu ni pendo. Sasa ule upendo wa Mungu ule agape ndio asili yetu sisi mpya. Haleluya. Haleluya. Una attract mambo yote mazuri, au sio? Jamani, love inaleta uhai, love inaleta upendo, love ina nourish, inaboresha maisha. Pendo lina nguvu. Sidhani kama kuna force yenye nguvu kwenye dunia hii zaidi ya upendo.
Upendo unazika chuki, upendo una penye mgogoro wowote ule mkubwa wa kidunia, ukiintroduce tu upendo umeleta majawabu. Haleluya! Ukisoma kwenye ile Wakorintho wa kwanza ambayo anaelezea kuhusu habari za pendo, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 anasema upendo hautafuti mambo yake, upendo haujivuni. Ukisikia hizi habari za vita, ukisikia habari za ubinafsi, ukisikia habari za watu kujijali wao wenyewe, ukijisikia habari za mauaji, jawabu lake lote hiyo ni nini jamani? Ni upendo. Haleluya! Upendo una nguvu. Hebu soma hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa 4.
Ehe. Ehe.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Ehe. Ehe.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Ehe. Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Jamani, asio majawabu ya dunia inayoitafuta. Ehe, endelea.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Ehe. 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 Nini tena dunia inachotaka zaidi ya hicho? Ehe.
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika.
Ehe. Hebu malizie mstari wa mwisho unasemaje?
Ukiwepo.
Mstari wa mwisho kabisa wa hiyo sura ya 13.
Aha.
Eh.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Ehe. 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 Eh. Katika hayo lililokuu ni pendo. Umeona upendo unavyoweza kufanya mambo mazito. Sasa Biblia anasema hilo pendo limemiminwa ndani yetu. Paulo anasema pendo hilo la Mungu limemiminwa leo. Manake sisi ndio tunatakiwa tuingie katika mchakato wa ukuaji, tuliachilie hilo pendo la Mungu lilete majawabu katika dunia hii. Haleluya! Haleluya! Ukiona kuna ubinafsi kwa waumini ni kwa sababu ya kwamba mchakato wa ukuaji haujatokea kiasi ambacho kuliachilia pendo la Mungu. Pendo la Mungu likiachiliwa kwenye maisha yako, utamtanguliza mwenzako mbele. Pendo la Mungu likiachiliwa mbele yako, mambo ya ubinafsi, mambo ya yani hayatakuwepo, kwa sababu umeona anasema kuna imani, tumaini na upendo, na lililo kuu ni mwenye upendo anaishi maisha haya rahisi kushinda mtu mwingine yeyote yule. Yaani yeye yuko juu. Actually katika dunia hii tajiri mkubwa kushinda yote ni yule mwenye upendo. Haleluya! Unajua cha ajabu ni kwamba Mungu jinsi alivyoumba mambo, yale mambo ambayo ni tunasema hayashikiki, intangible, yana thamani zaidi kuliko mambo yanayoshikika. In fact Biblia inasema yasiyoonekana ni ya milele kuliko yanayoonekana. Utajiri wa dunia hii kwa sehemu kubwa uko katika mambo yasiyoshikika. Kwa mfano, furaha. Haleluya! Unaweza ukawa na pesa zinazoshikika lakini usiwe na furaha. Haleluya! Matajiri wengi hawana furaha. Nishakupa mfano hapa siku moja na rafiki yangu mmoja tajiri. Siku moja tumekaa mahali hotelini tunakunywa vinywaji pale, tunakunywa juisi yangu, anakunywa sijui nini pale. Sasa wale wahudumu wale bonge la tajiri wakawa wanakuja kutuhudumia. Sasa wakati wanakuja kutuhudumia, wanafungua pale vinywaji wanakunywa. Sasa mhudumu mmoja simu ikaita mara baada ya kutuhudumia, simu ikaita. Mhudumu ambao tunawaita sijui mawaita, sijui wengine wanaitwa baba Ahmed, ni watu ambao tunaona labda pengine hawana. Basi akawa anaongea na simu kwa pembeni hapa, sisi tunamuona, lakini anaongea anacheka, anafurahi. Sasa yule tajiri akaniambia, hivyo unaona wewe dada, mimi sikumbuki lini nimekuwa na furaha namna hii. Bilionea anasema hivi, sikumbuki lini nimekuwa na furaha namna hii. Sasa nani tajiri hapa? Nani tajiri hapa? Kwa sababu kwa siku unapata hela ili iweje? Unapata hela ili iweje? Haya. Siku moja wakati Kipindi namuuguza baba, tumekaa odini, kitanda cha baba hapa, kitanda cha tajiri mmoja kalala, ana hela nyingi. Akawa anamshuhudia, mwanangu, yani namshukuru Mungu, lakini ndio hivyo, yani mimi napata hela nyingi sana. Tajiri alikuwa anatoka Morogoro. Mimi napata hela nyingi, lakini huwezi amini 70% ya hela yangu kila mwezi naitumia kujitibia. Kila mwezi lazima nije hapa nifanyie nini nini, 70% ya hela ninayopata. Sasa ana hela lakini hana afya. Haleluya! Afya inashikika au haishikiki? Haya, yeye tajiri mwenye mahela ambaye hana afya, na wewe ambao una hela kidogo na afya tele ya kimungu, nani tajiri? Nani tajiri? Kuna watu ikishafika saa 8 hivi kuelekea kwenye saa 9 usingizi unakata. Hawalali kabisa, hawalali. Wana mahela mengi, mara kasuka, mara si watu sijui wasiojulikana wanamtafuta, mara si jamaa si yuko nini, yani vurugu vurugu. Lakini mwenzangu wao kujipigia Pepsi zako hapa, una anafurahi, yani uko safi kabisa. In fact hata sasa hivi unasikia usingizi kulala, si ndio hapo? Wewe tukikupa nafasi hapo unauchapa usingizi. Nani tajiri sasa? Nani tajiri? Ana hela, asiyekuwa na hela, au mwenye hela kidogo yule, au mwenye hela nyingi ambaye halali? Haleluya! Kuna watu wanajenga nyumba lakini hawawezi kuziconvert kuwa home. Kuna tofauti kati ya house na home. Haleluya! Unaweza ukatumia mabilioni of shilingi kutengeneza jumba lako ndugu yangu, lakini halikaa. In fact, moja kati ya laana zinazotajwa kwenye Biblia zinasema utajenga nyumba lakini hauta. Haya mwenzangu, umepanga, watu wanakutaja umepanga ile nyumba, umepanga matofali. Si ndio hizo nyumba zetu wanavyotutania kwamba wewe umejenga umepanga matofali. Lakini jamani, kule ile sio home. Yaani ikifika saa 11 kazini unatamani kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Nyumbani ni home. Home is best. Yaani unajisikia kuwepo. Kuna watu wanayo majumba lakini hawana raha. Rafiki yangu mmoja alikuwa anasema akitoka kazini anaona bora akapoteze baa pale, akapoteze muda mpaka ikifika saa 8 kamili kule nyumbani, wakishalala mambo kishatulia, anaingia kimya kama vile mwizi kwenye nyumba yake, alafu ndo analala. Bonge la jumba. Lakini wewe Jumamosi hapa Ijumaa sikwambia uje huku una kwa sababu gani? Yaani unavutiwa kuwepo nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu huo ndio utajiri wa dunia hii. Haleluya! Huo ndio utajiri wa Biblia. Sasa inasema hayo yote, lililo kuu ni upendo, ambalo hilo pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Kwa hiyo maana yake wewe una utajiri wa hii dunia. Mchakato tu wa ukuaji wako wa kiroho ndio process itakayokufanya kuachilia hilo pendo. Unajua ule upendo wa Mungu wakati mwingine unaleta kibali, unaleta kukubalika. Yaani watu wakikuona wewe wanajisikia kutabasamu. Watu wakikuona, unajua upendo ni kama sumaku unavutia, eh? Ushawahi kuishi na mtu mwenye chuki, mwenye visirani? Yaani kuna nguvu fulani inakukwepesha tu. Hujisikii kuwa naye. Kwenye ulimwengu wa roho, unajua haya mambo yanayotajwa haya, si usuda, si chuki, si mambo na nini hayo, ni kama vile kengele fulani hivi, mkwepeni, mkwepeni huyo, mkwepeni, mkwepeni. Yaani mambo mazuri yanaamriwa kwenye ulimwengu wa roho yakimbie kwako. Lakini pendo ni kama sumaku, inavuta mambo mazuri kwenye ulimwengu wa roho kwako. Haleluya! Inakuvutia watu wazuri. Unaweza usio na hela nyingi sana, lakini ni mtu ambaye mambo yako yanaenda. Kimsingi unajua dunia hii unachohitaji, unahitaji mambo matatu tu. Yaani unachohitaji Mungu, unahitaji wewe uliyekamilika sawa sawa, na unahitaji mtu wa tatu. Yaani kwa sababu ya pendo la Kristo unavyoliachilia kwenye maisha yako, ile flow ya mito ya maji yaliyo hai Unavyoendelea kuiachilia kwenye maisha yako, unajikuta ni mtu ambaye mambo yako yanaenda tena, unaishi kwa raha, una amani moyoni. Ushakaona katoto kadogo, eh? Katoto kadogo kamezaliwa. Wamama si mnajua vitoto huwa vinatabasamu, vinacheka. Nyinyi huwa wanasemaga malaika anamchekesha, au sio? Lakini kimsingi wala sio malaika anamchekesha. Yaani ile asili mbaya zaidi, mtu anapokuwa anapokea mambo ya nje zaidi, yanaiua ile asili, yanamuondolea ile raha, furaha ya maisha, tabasamu la maisha linaondoka. Ndio maana unajua watoto wadogo wanapendwa. In fact Yesu anasema ufalme wa Mungu ni wao, hawana hila, wana upendo ndani yao. Wa mambo kwao ni shwari tu, ni Wagogo wanasema muswano. Hakuna kitu, hakuna kitu, wana furaha. Sasa jamani, hii ndio asili mpya ambayo Mungu ametupa. Sawa jamani, eh? Inabidi tuendeleze mchakato wa kiroho kuiachilia hii asili mpya. Mwambie jirani yako una utajiri mkubwa sana ndani yako. Acha kuulaza, acha. Unajua unaenda kumwomba Mungu, Mungu, nifungulie, nipe mahela, nipe madini. Mungu anakuambia sasa mimi nikupe nini jamani? Nimekupa uzima wa milele, una ndani yako. Nimeachilia pendo langu ndani yako. Wewe mwenyewe umeamua kulilaza na masumbufu ya dunia, au sio? Umeamua kuyakumbatia masumbufu ya dunia, yanafunika huo uwekezaji mkubwa niliofanya ndani yako. Umeamua wewe mwenyewe kuchagua matendo ya mwili, yanafunika huo uwekezaji mkubwa. Sasa Mungu akupe nini? Haleluya! Akupe nini? Unafikiri wewe tatizo lako ni gani? Unasema yani Mungu, yani sisi ndio wale ambao yani tumelaaniwa, tumekataliwa, yani nitapanda daladala. Mwambie jirani yako, shida sio daladala. Shida umezika pendo la Mungu lililoko ndani yako. Hutoi nafasi ya mito ya maji yaliyo hai kutiririka nje, hautoi nafasi. Kwa sababu gani? Ukuaji wa kiroho hauchukui nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiongee sana kwa vile vile ukuaji wa kiroho una tafsiri ya yes, Bishop anataka kusomea tafsiri nyingine ya mstari gani? Ya upendo ile wa Korinto wa kwanza sura ya 13. Bishop anataka kutupa, anasoma kutoka tafsiri nyingine.
Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Upendo huvumilia na ni mwema. Upendo hauna wivu,
Hauna nini?
haujisifu na haujivuni.
Haujisifu na ujivuni.
Upendo hauna kiburi, hauna ubinafsi na haukasirishwi kirahisi. Upendo hautunzi orodha ya mambo waliokukosea. Upendo haufurahi wengine wanapokosa, lakini daima hufurahia ukweli. Upendo kamwe haukati tamaa kwa watu, kamwe hauachi kuamini, kamwe haupotezi tumaini, na kamwe hauachi kuvumilia.
Muona sifa za upendo hizi? Hicho ndio dunia unachokihitaji. Na habari njema kwamba kipo ndani yako. Kipo ndani yako. Haleluya. Kipo ndani yako. Shukrani sana Bishop. Nataka tumalizie pointi ya mwisho. Ukuaji wa kiroho unatupa nafasi ya kwenda kutoka katika mtazamo wa kidunia, mtazamo wa kidunia ambayo unasababishwa na maarifa yake, unatupeleka kwenye mchakato wa kuisikia sauti ya Mungu ambayo inatupatia maarifa ya Mungu ambayo tuliyaita maarifa ya kiufunuo, revelation Knowledge. Ni ngumu sana kuya explore revelation knowledge kama hakuna growth inayo take place kwenye maisha yako. The knowledge of God, revelation knowledge au nuru au light. Ile nuru ya Kristo ambayo imeingia ndani yako kupitia Injili, kuweza kuipata ile ambayo ndio sauti ya Mungu, ndio maarifa ya kimungu, ndio ufunuo wenyewe huo, inabidi mchakato wa kiroho utokee, ufanye kazi ndani yako. Haleluya. Tunaambiwa tunaishi katika roho, tuenende katika roho. Ni ngumu kuishi katika roho, kuenenda katika roho kama sauti ya Mungu au maarifa ya kimungu hayapati nafasi kwenye fahamu zetu mara kwa mara. Ni ngumu. Tutaendelea kuishi mwilini, tutaendelea kuongozwa na sense knowledge, tutaendelea kuongozwa na mtazamo wa dunia. Lakini mchakato wa kiroho unatupa nafasi ya kuipa nafasi ya yale maarifa ya kimungu, maarifa ya kiufunuo yaendelee kudhihirika na kutupa maarifa mapya, kutengenezea mtazamo mpya wa kimungu ambao unaweza kutuwezesha kuendelea kuishi kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kama ukuaji wa kiroho hauruhusu kwenye maisha yako, unajionea sana. Haleluya. Kwa hiyo sio swala tu ya mchungaji bwana ametuadvise mwaka huu tukue kiroho. After all bwana, mimi na mambo mengi sana. Mwambie jirani yako unajionea mwenyewe. Simuona faida zake hizi? Unajionea. Kumbe wa kumlaumu sio mchungaji, kumbe wa kulaumu sio kanisa unaloabudu, wa kujilaumu ni wewe mwenyewe, wa kujilaumu ni wewe mwenyewe, mpaka external force itapokuja kukusukuma kuact. Bwana ndugu yangu wewe una utajiri umeulalia, kwa nini unaishi maisha ya tabu? Nguvu inakuja kufanya nini? Kukupush, kwa sababu kuna opposite reaction inakuzuia usinani. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba kuna upinzani, kuna ukinzani, ndio hiyo inaitwa opposite reaction, au sio? Opposite reaction. Lakini Newton anasema unahitaji external force. Sasa nilikuwa najaribu kutafsiri sasa mimi kwa mfano external force, kwa mfano sema tukaipa nafasi kanisa la mahali pamoja kama hapa kuwa nguvu ya kukusukuma kutoka kwenye hiyo hali uliyokuwa nayo sasa hivi, ukawa accountable kwa kanisa la mahali pamoja, ukatufanya sisi ndio authority yenye nguvu ya kukupush kuelekea kwenye ukuaji, ukaheshimu maagizo tunayoagiza. Kwa mfano tumetamka ufunge, kuna watu hawakufunga, lakini kama angefanya au kanisa la mahali pamoja ni authority kwako, ingekuwa nguvu ya kukutosha sana kukusustain kwenye ule upinzani ulikuwa unakupata wakati wa mfungo. Basi at least tu ujione kama vile mchungaji Madua hai napiga hii chips mayai hapa, tuko kwenye nani hapa, Mungu wangu. Ingekuwa nguvu tosha ya kukupush kwenye upinzani uliokuzuia kufunga. Kwa hiyo unaweza kutumia kanisa la mahali pamoja na authority yake hapa kama external. Ndio maana ni hatari sana kwa wapendwa. Yaani unafanya hii kama klabu vile. Yaani unakuja tu hapa, ni kama vile tunakutana tunakunywa hapa Sprite hapo tunaondoka. Sio hivyo. Hii mwambie jirani yako, hii ni mamlaka kamili. Kimsingi hii ni mamlaka kabisa ambayo imewekwa na Kristo juu yako.
Kabisa kabisa. Hii ni external, ni force ya kutosha kabisa kukupiga push kuelekea kwenye ukuaji kama utaitumia vizuri. Haleluya. Usisubiri zile external force, zile matatizo, yaani unapita kwenye mambo magumu mpaka unafahamu hiyo, unapita kwenye mbano mpaka huna jinsi. Unasema mwanangu, hapa inabidi nimtafute Mungu. Sasa why usubiri external force negative? Mambo yaharibike mzee, biashara zisambaratike, ngoma huko ndoa ivurugike, yaani mambo yameyumba mpaka unaona na I surrender, I surrender. Oh, jamani. Wakati unayo kanisa la mahali pamoja, sisi tutakuelekeza na kukusaidia kukupush resistance na kuzuia ukuaji wako kama utairuhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uta hivi hivi, ndugu yangu, mwanangu, utoboi. Mwambie jirani yako hivi hivi utoboi. Februari itafika Disemba huko hivyo hivyo, ngoma imelala pale. Alafu mbaya zaidi, unajua hailali pale pale, yaani ndio inakuwa worse zaidi. Kwa hiyo accountability, unaweza ukaitumia accountability kama external force, kawa accountable kwenye kanisa la mahali pamoja kama hapa, ukajua program za kanisa mwaka huu zinasemaje, ukajitiisha chini ya mamlaka ya makanisa ya mahali pamoja, ikakupa a powerful external push ya kukupush hapo ulipo. Haleluya! Utaona tu ndugu yangu, wewe nimejibu kama chura amepigwa teke, alafu mwendo unafanya nini? Unaanza, una accelerate. Haleluya! Una accelerate kwenye ukuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo utazuiwa. Hakuna mtu, dunia ilivyokuwa design, dunia hii ya kawaida ya asili pamoja na hiyo nguvu za giza, ni kuhakikisha kwamba wewe haufikii lile kusudi ambalo Mungu analiweka kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna cha bahati mbaya, hakuna cha sijui nini wala nini, issue imebakia kuwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sasa nitazungumza vile vikwazo vya kiroho vizuri sana kabisa kabisa, jinsi uone demonic forces zinavyohakikisha hazilali wewe usikue kiroho. Yaani unajikuta huna hamu ya kusoma neno la Mungu, unajikuta huna hamu ya kuomba, unajikuta kila kitu kinachohusiana na kiroho ni kwako kama kimeparalyze. Mwambie jirani yako, ukiona hivyo ujue umepatwa ndugu yangu. Ukiona hivyo ujue umefanya nini? Ni swala la muda tu. Kuna bonge la mweleka linakusubiri mbele ya safari. Mweleka unaweza ukatokea kwenye finances, mweleka unaweza ukatokea kwenye relationship, mweleka unaweza ukatokea kwenye huduma yako. Kuna mweleka unakusubiri. Mwachia tu shetani anakamata kamata tu hamu zako za mambo ya rohoni. Tutaongea vizuri hiyo wiki ijayo. Hakikisha unakuwa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha ukuaji wa kiroho unatokea. Mimi mwaka huu nimeamua. Mimi mwaka huu nimeamua. Mwambie jirani yako, mimi mwaka huu nimeamua. Mimi nimesema Bwana, enough is kabisa. Tutapambana na kila upinzani unaoinuka mbele yangu. Mwaka huu nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, wasaidie watoto wako Mungu kupata ile tunaita strong desire ya mabadiliko kwa ajili ya mwaka 2025. Tulivyozunguka mlima huu, yatosha, yatosha Baba, yatosha vilio tulivyolia, yatosha manung'uniko tuliyonung'unika, yatosha maumivu tuliyoumia. Umesema katika neno lako ya kwamba tuendelee mbele, nasi tumeamua mwaka huu kupiga hatua kusonga mbele kuelekea kwenye ule utimilifu wa yale mambo Mungu umeyafanya kwenye maisha yetu kupitia Kristo Yesu. Mungu kufikia hamu na shauku tuliyokuwa nayo awali. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kusimama kinyume na kila aina ya vipingamizi. Tunavivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka katika ulimwengu wa roho, safari ya mabadiliko imeanza. Tunapiga hatua kuelekea mbele katika ulimwengu wa roho. Tunatembea step forward katika jina la Yesu Kristo. Tunashinda kila vikwazo, tunakanyaga kila upinzani katika jina la Yesu Kristo. Na maisha yetu yanaendelea kuboreka, maisha yetu yanaendelea kung'aa siku hadi siku Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa ajili ya kanisa letu la mahali hapa Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya neema ya mtembeleo wako wa kiungu ambao Mungu umeuachilia kupitia kanisa letu hili la CAG Goba. Tutaendelea kubadilishwa, tutaendelea kufanywa upya siku hadi siku katika jina la Yesu Kristo. Amen.